Katika chama ambacho kiko moyoni mwetu, tumerudi katika chama ambacho tunaamini kitatusaidia katika ukombozi wa nchi, na tutafanya kazi ingawa ni wepya katika chama, lakini tumepata uzoefu wa ubunge, wengine wako miaka mingapi, wale ambao watagombea na naamini kwamba watakisaidia sana ACT. Kwamba tulipobaki kule CUF walikuwa wanafaidika kwa sababu walikuwa wanapata ruzuku ambayo tungeondoka sio singeipata, lakini huwezi kuamini ACT imefaidika zaidi kwa sie kubaki kule ndani, kwa sababu ile pesa ambayo tulikuwa tunaipeleka CUF, mchango wa chama yote ilihamia kwenye ACT kutoka Machi mwaka jana mpaka hivi sasa. Lakini pia kwa sababu ACT ilikuwa chama kipya, tumesaidia kifedha, kivifaa, mambo mengi tumeifanyia ACT wakati bado sisi tulikuwa kule tuko CUF. Kwa hivyo mimi nahisi ACT imefaidika zaidi sana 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 kwa sababu ya kuwepo sisi kubakia kule bungeni, kwa sababu tungetoka tungekuwa hatuna uwezo wa kifedha. Tulikuwa tunataraji kufanya hajirina hii kwa muda mrefu, lakini tulibakia kwenye chama cha CUF kwa mkakati, kwa sababu ilikuwa ni vigumu kuondoka wakati ule, hasa tukiogopa kusifanyike uchaguzi mdogo ambao chama kilikuwa kichanga cha ACT, tungepigwa bao tu. Lakini pili ni kwamba tuliamua kubaki kwa sababu tusiwape CCM fursa ya kufanya wanavyotaka ndani ya bunge kwa sababu ya kutokuwepo kwetu sisi. Kwa hivyo watapata majority ya kufanya mabadiliko ya kikatiba. Na kwa muda tumekuwa tukiwasiliana na ACT na viongozi wa ACT wanajua kwamba sisi tunakuja, wakasema tunakusubirini mpaka mmaliza bunge. Sasa tumemaliza bunge, tunakuja katika ACT kuungana na Wazanzibari na Watanzania kwa jumla katika kufanya siasa, lakini pia kupigania uongozi wa nchi katika ngazi za ubunge, uwakilishi, udiwani na hata urais ikiwa chama chetu kitaweka mgombea.
Kimsingi leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo tulisubiri kwa hamu, ni siku adhimu, ni siku ambayo tulihisi haifiki kwamba baada ya viongozi wetu wa chama na baada ya migogoro ya chama na baada ya mahakama kutoa maamuzi kwamba chama sasa kina nani, mahakama kumtambua Profesa Lipumba kama mwenyekiti wa chama, tuliamua kwa dhati kabisa kuungana na viongozi wetu ambao waliamua kuhajiri na kujiunga chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya furaha kwangu, ni siku ya furaha kwetu wabunge wote, lakini siku ya furaha kwa Wazanzibari wote na Watanzania kwa ujumla na wana ACT Wazalendo, kwamba leo wabunge takriban 21 waliokuwa wa chama cha wananchi CUF tunaenda kujiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo, na muda mfupi unaokuja tunaenda kutimiza ahadi yetu, tunaenda kutimiza malengo yetu ya kwamba sasa tunatafuta jukwaa jingine la kusimamia haki, la kupigania demokrasia, na si chengine ni chama cha ACT Wazalendo. Kwa dhamira yetu leo na lengo letu leo na jukumu letu leo ni kuhama chama cha wananchi CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, kuungana na viongozi wetu ambao kwa dhati kabisa wameonyesha nia thabiti ya mapambano ya kupigania haki na demokrasia.
Leo ni katika mwelekeo wa Zambarau, ndio hamu nilionisubiri kwa hamu, kwa sababu chama hiki nilikuwa nakipenda sana cha CUF, lakini baada ya kuingia kwenye migogoro kikagawika sehemu mbili, basi mimi msimamo wangu niko kwa Maalim Seif. Pamoja na hayo, naishukuru chama changu cha CUF kwa kunipa nafasi hii, lakini baada ya mgogoro huo, basi mimi niliamua kuelekea upande wa Maalim na nilipata changamoto kubwa sana, kwani wenzangu walifukuzwa. Baada ya kufukuzwa wenzangu, nikabakia mimi, na wao walikuwa
Jamaa, mimi picha sijapigwa. Na mimi nataka mpigwe hivyo wivu, wivu macho kuona wivu.
wao wa
Bwana Mohamed Amur. Bwana Mohamed Amur.
upande wa pili walikuwa wananitaka kwa hamu niingie, lakini mimi sikukubali hilo wala sikutetereka. Nilishikana na wenzangu na hasa wabunge wanaume, na baada ya sikuwafuata, basi walifanya kila mbinu yaani hata kunihatarisha maisha yangu. Kwa hivyo moja kwa moja mimi nilifungua kesi mahakamani, na nashukuru viongozi wangu walinipa rai hiyo, na baada ya kufika mahakamani kesi yangu ikawa inaendelea, na mpaka hivi sasa hivi ni mbunge, lakini ni mbunge wa mahakama, kwa sababu hawakuweza tena wao kunifukuza kwa sababu na msimamo wa mahakama. Kwa hivyo nashukuru kwanza viongozi wangu waliosimamia kesi yangu pamoja na wakili wangu Juma Nassor, mpaka leo nikawemo katika. Leo kwa hiari yangu nimeamua kukihama chama cha CUF na nimeingia ACT Wazalendo.
Wa kuungana na wenzangu ili kuleta maendeleo kwenye chama na kutafuta serikali.
Maana yake ni kuelekea kwenye sehemu, yani kuelekea katika eneo ambalo lina mwelekeo. Kwa kifupi, binadamu siku zote anatakiwa apime.
Huoni kama mmepoteza nguvu nyingi kukijenga chama cha wananchi CUF, leo ghafla mnakikimbia?
Ni kweli ni sawa, kwa sababu siku zote unatakiwa binadamu uwe unapima upepo. Tulikuwa chama cha wananchi CUF, lakini kutokana na hali halisi ilivyokuwa, kwa kweli hatuwezi tena kubakia kwenye chama hiki. Tumepoteza mwelekeo kwa
Unawaambia nini wananchi wako?
Mimi ninavyowaambia wananchi wangu ni kwamba tuko pamoja, niko pamoja nao, sikuwasaliti na nitaendelea kuwa nao mpaka tujue malengo, tufikie malengo yetu ambayo tumeyakusudia.
Maana si mabadiliko mheshimiwa, demokrasia, haki, uhuru. Kwa hiyo mimi nimeamua kwamba kutoka katika chama cha CUF nimeingia katika chama cha ACT. Ni uhuru wangu na ni haki yangu kikatiba, maana mimi ni mpambanaji. Kwa hiyo nikaona kwamba CUF haina mwelekeo, haina lengo, haina dhamira. Naona kwamba vitu vyote viachilie mbali, lakini nakuja katika chama ambacho kina dhamira ya kweli kuwasaidia wananchi, kuwasaidia kuleta demokrasia ya kweli, uhuru, haki. Kwa hiyo sijapoteza.
Unawaambia nini wananchi wako wewe wa Kilwa?
Nawaambia wananchi wote wa Kilwa na Watanzania kwa jumla, chama ambacho sasa hivi kina mwelekeo, chenye dhamira ya kweli kwa ajili ya kuleta uhuru, haki na demokrasia, na kuwa ni chama cha wanyonge, ni chama cha ACT. Kwa hiyo wote wa Tanzania naomba wajiunge na chama cha ACT.
Manake ni kuonyesha kwamba mimi niko pamoja na wananchi wangu. Siwezi kuwasaliti wananchi wangu hata siku moja, kama ambavyo siwezi kumsaliti kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo alipo na mimi niko hapo hapo, anapoweka mguu na mimi ninaweka mguu wangu hapo alipo.
Huoni kama mmepoteza nguvu nyingi kukijenga chama cha wananchi CUF, leo ghafla mnakiacha kama hivi?
Ni kweli tumepoteza nguvu nyingi sana, lakini nguvu alizopoteza Maalim ni nyingi zaidi. Hata hivyo, unapoona chombo kinazama, basi ni bora kuokoa baadhi ya mali kuliko kusema ujilazimishe uzame na chombo. Chombo ilikuwa tayari kinazama, sasa tufanyeje? Tumeokoa baadhi ya mali, ndio sababu tukawa tumegeuka, na leo hii tunateremsha tanga, tunapandisha tanga, chombo kipya, safari iendelee.
Wito wako,
Tulikuwa tambarau zamani tu, lakini physically tulikuwa tuko nyeupe, lakini ndani ya moyo tuko ni zambarau. Kwa hivyo leo tumebainisha.
unawaambia nini wananchi wako wa Tumbe?
Wananchi wangu naambia tuko pamoja. Wao wameshusha tanga na sisi tulishusha tanga zamani, lakini leo tunaweka mashine ili tuendelee mbele.
Unahisi maamuzi hayo uliochukua leo wataridhika wananchi wako ambao walikuchagua kwa chama kile?
Kabisa, taridhika kabisa.
Nini wito wako kwa wananchi wako?
Mimi nadhani wito wetu mpaka sasa tujiandae kwa kuleta mabadiliko. Chama ambacho kinaleta mabadiliko, chama ambacho kinatuletea haki, ndio chama sahihi kimesimama.
Mimi kama utakuwa Watanzania wana kumbukumbu, mwezi Machi mwaka jana baada ya Maalim kuhajir, na mimi siku ile ile nilitangaza kwamba na mimi nahajir, kwamba naungana na Maalim kwa hali na mali, lakini naungana na Wazanzibari na Watanzania wote wanaopenda haki na maendeleo. Kwa hiyo leo nathibitisha na nawathibitishia Watanzania ile kauli yangu kwamba ilikuwa ni kauli ya kweli na ni kauli thabiti. Na katika kipindi chote ambacho nilikuwa niko katika bunge, basi niliendelea kuwa makini sana na kuwa msikivu sana kuhakikisha kwamba naenda vizuri, kuhakikisha kwamba namaliza miaka 5 ambayo wananchi walinipa dhamana, lakini niko pamoja na wananchi wangu. Kwa hiyo leo dhamira yangu ya kushusha tanga na kupandisha tanga biidhnillahi, nategemea kwa uwezo wa Mungu itakamilika. Chama kinaweza kubadilika wakati wowote, na hata kule bungeni tulikuwa tukiwaambia kwamba mnaweza mkaiua CUF, lakini hamwezi kuua dhamira za Wazanzibari, dhamira za Watanzania wanaopenda maendeleo. Kwa hiyo chama ni nembo, chama ni jina, lakini nia haswa na makusudiwa yale ambayo wananchi wameyakusudia na viongozi wetu wameyakusudia ndio kitu muhimu cha kutekeleza. Kwa hiyo jina la chama linaweza likawa chochote, lakini nia na dhamira ndio inayotakiwa kusimama kuwa kitu kimoja.
Ni kwamba Tunashusha tanga, tunapachika tanga. Unaweza ukakaa na mke mkazaa watoto wakubwa na kila kitu, lakini mwisho ikatokea hitilafu na mkatengana, lakini maisha yakaendelea. Kwa hiyo sifikiri kama kutakuwa na shida.
Kwa kweli ninafarijika sana. Ni kweli tulitoka huko, sasa tumekuja kwenye Zambarau. Tumekuwa tukifuatilia kwa makini sana utaratibu ile kwenye Zambarau, tukiangalia katiba ya Zambarau, yani ACT Wazalendo, tumekuwa tukiangalia taratibu zake na imeonekana kwamba ni chama moja madhubuti chenye lengo madhubuti la kwenda kuwasaidia Watanzania, na hili ndio jambo ambalo sisi limetuvutia sana kupita kiasi, na kwa sababu chama chenyewe kinabeba neno wazalendo, ule uzalendo kwanza, taifa kwanza, imetufanya sisi tufarijike kuja kwenye chama cha ACT. Kujenga nyumba ni swala la moja, lakini ukiona nyumba kidogo ina tatizo, nyumba ina migogoro, unatafuta nyumba nyingine nzuri ya kuishi bila migogoro, na tumeona mahala sahihi kabisa ni ACT Wazalendo. Nyumba hii ni nyumba sahihi, nyumba imara inayopendeza, na matarajio yake itaimarika siku hadi siku.
Nyumba yako hata uliojenga mwenyewe nzuri, lakini kama akiingia nyoka huwezi kukaa hiyo nyumba. Aidha umtoe nyoka uendelee kubaki kwenye nyumba, au uiache nyumba akae nyoka wewe utoke. Kwa hivyo nyumba tuliyojenga kwa gharama kubwa, lakini aliingia nyoka ambaye nyoka alipata usaidizi wa machatu wenziwe, ameendelea kukaa katika nyumba hiyo. Kwa hivyo sisi tumeamua tutoke, tutafute hata nyumba nyingine, tuendelee na maisha, na maisha yanaendelea. Kwa hivyo tumeamua kushusha tanga na kupandisha tanga. Hiyo ndio hali halisi ilivyo.
Wito wako kwa wananchi wako,
Wito wangu wananchi wakiunge mkono chama hiki, hiki ndio chama cha wananchi, na hiki chama ndiyo chama ambalo ni kimbilio la Watanzania kwa sasa. ACT ndiyo tumaini jipya la Watanzania, ndio chama ambacho hakina mnasaba wa kujipendekeza, kujikomba kwa chama tawala. Ni chama ambacho viongozi wake wameshiba hekima na wamejaa, na ni viongozi ambao ni wa muda mrefu na tena wenye mawazo chanya katika kuendeleza nchi. Tulilazimika tu kuvaa nyekundu na bluu katika muda ambapo mahakama iliamua kufanya walioyafanya, kuchukua chama kamkabidhi Lipumba. Sisi tulikuwa na ahadi na wananchi wetu, tuliona ni vyema tu tumalizie kuvaa zile nguo mpaka muda wa kisheria wa utumishi wetu ambao mkataba ni miaka 5 utakapokamilika, na hilo limekamilika na rasmi kuanzia jana tumevaa hadharani, lakini muda wote tulikuwa tunavaa katika nyoyo zetu kwa kweli. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ilivyo, na sasa imekuwa rahisi sana kuwasiliana. Wananchi wangu wanajua, na wananchi wangu walikuwa wanalisubiri hili jambo kwa hamu kubwa sana. Ninachoamini ni kwamba nasubiri mapokezi ya heshima kwa uamuzi huu ambao unaofanya hapa Dar es Salaam, na wao wananchi wangu wote wanajua kila ambacho nakifanya nakifanya kwa maslahi ya wananchi wangu, kwa nchi yangu na kwa taifa na kwa chama changu kwa ujumla. Kwa hiyo sina shaka juu ya maamuzi yangu, yanapokelewa kwa shangwe, na nina hakika nitachinjiwa ngamia nitakaporudi jimboni kwangu.
Ni jambo la kawaida ambalo linasemwa na linatekelezwa kuhusu kushusha tanga. Kwa hivyo tumetoka katika chama fulani tunaingia kwenye ACT kwa sasa, kama ilivyo katiba ya nchi yetu kwamba ni hiari ya mwananchi mwenyewe kuchagua chama kipi anahisi yeye kinamfaa. Kwa hivyo na sisi muda wote huo tumeona huku ndio kunatufaa kwa sasa, na ndio maana tumevaa haya mashati ili kutoa utambulisho kwamba by the time being tuko hapa.
unaambiaje wananchi wako?
Wananchi wanaelewa kwa sababu wao na sisi ndo hao hao, tuko kwenye movement kwa kipindi sasa. This type of movement tuko nao kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo wao wanasubiri tu watupokee kwa heshima kubwa, kwa sababu wanaelewa jinsi haya, unajua siasa ni movement. Kwa hivyo wao wanaelewa na wanafahamu na wanasubiria. Kwa hivyo hawashangai wala hawaoni kwao kwamba ni jambo geni jipya la kuwashtua, ni jambo ambalo wao wenyewe binafsi wanasubiri kwa hamu na wanaona linakawia tu. Kwa hivyo wananchi wanafahamu, na nawaambia tu tayari sisi tuko na wao kama vile tulivyosema mwanzo, na tutaendelea kuona wao na tutaendelea kuona wao mpaka tunapomalizia haya mapambano.
Naambia wananchi wa Chongo wajiandae na kuja mbunge wao, na niko pamoja nao kama nilivyokuwa pamoja nao siku za nyuma, basi nitaendelea kuwa pamoja nao, na wao walikuwa wananiridhia kabisa kubaki huku nilikobaki mpaka wakati huu rasmi ambapo umefika kujitangaza rasmi.
Hichi ndio chama chetu hasa kipya. Hichi ndio chama chetu kipya kwa sababu tumegundua kama kina uzalendo na kile ambacho tunakitafuta tumekipata. CUF tuliipenda, lakini baada ya kuingia mgogoro tukaona hakuna njia njema, basi tukaona bora turukie katika wazalendo na wazalendo wenzetu.
Nini wito wako kwa wananchi?
Wananchi kwa kweli kwanza wakiunge mkono chama cha ACT Wazalendo kwa sababu kina ari ya kweli ya kuendesha nchi. Kwa hivyo wakiunge mkono katika uchaguzi ili hatima yake ifanikiwe.